Rasmi Fabrice Ngoma ni nyota halali wa Simba Sports Club. Muda mfupi kutokea sasa amekwisha kutambulishwa kunako mitandao rasmi ya Simba Sports Club. Huenda ukawa unatamani sana kumsikia meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally akieleza walau kidogo kumhusu Fabrice Ngoma na mipango yao kwenye kipindi cha usajili, wakiwa wanakwenda kumalizia malizia na maandalizi yao kule Uturuki, pasina kusahau mengi ambayo kwa hivi karibuni unatamani kuyasikia na kufahamu kupitia Ahmed Ally. Hapa nazungumza naye mimi ni Hussein Mchomvu Diego Kipaza mkono salama, picha anakupa Albert Mringo. Nisiwasahau Bob Park Latest Movie and Series ambao hawa wanatupa nguvu kubwa Mpenja TV, wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Silent Ocean, Simba wa Bahari tuko nao, basi na kuwasahau KFS Security, wataalamu wa ulinzi. Tuzungumze na semaji hapa. Semaji Aljuma.
Naam. Safi kabisa.
Kwema.
Kwema.
Ile inaitwa kanzu scarf.
So skafu tu, skafu ya mnyama.
Kanzu scarf ya mnyama.
Mnyama huyo. Mnyama Ngoma.
Rasmi Fabrice Ngoma.
Fabrice Luamba Ngoma. Rasmi ni mnyama. Rasmi ni mali yetu. Rasmi tumeitikisa Afrika. Najua Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji mwenye hadhi kubwa, ni mchezaji mwenye heshima kubwa, ni mchezaji mwenye wasifu mkubwa, ni mchezaji mzito, ni mchezaji ambaye Afrika nzima inamjua. Yaani kwa wakati mmoja tumeshuhudia wanataka nini ile tetemeko la ardhi, earthquakes, katika nchi nne tofauti. Kwanza, utambulisho wa Fabrice Ngoma umeitikisa DR Congo. Utambulisho wa Fabrice Ngoma ukaitingisha Morocco kwa sababu amewahi kuishi Casablanca pale. Utambulisho wa Fabrice Ngoma ukaitikisa kweli kweli Sudan, na utambulisho wa Fabrice Ngoma umekuja kuitikisa Tanzania. Kwa nchi nne zimepata earthquake, mtikisiko mkubwa baada ya kuja kwa Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma ni mnyama rasmi na atakuwa nasi kwa muda wa miaka miwili. Yaani amekuja kutupa burudani wana Simba kwa muda wa miaka miwili, yaani msimu huu na msimu unaokuja. Na ilikuwa ni kazi ngumu kumnyoa Fabrice Ngoma kwa sababu kwanza ni mchezaji mwenye hadhi kubwa, alafu alikuwa ni mchezaji wa Al Hilal ya Sudan, yaani watu wanaomiliki visima vya mafuta ndio alikuwa wanamiliki Fabrice Luamba Ngoma. Sasa alikuwa anaogelea manoti ya wachimba mafuta, lakini Simba Sports Club tukamwambia kijana, njoo huku Simba Sports uje ule maisha. Fabrice Luamba Ngoma ametoa Simba Sports Club. Watu wengi walikuwa wanamtamani Fabrice Ngoma, lakini kijana amechagua sehemu sahihi kwa maisha yake na amechagua kucheza Super League.
Huyu ndio ambaye mlipita naye airport.
Huyo sasa ndo ambaye tumefika pale airport pap, tukachukua namna hii kibabe namna, naondoka pale, wale wanapiga piga vigelegele, mchezaji, tukaondoka namna hii,
Kwenye gari nyeusi
gari nyeusi tinted Range Rover hiyo, tukaambia kaa hapo wewe. Hii ndo Simba Sports Club. Wewe sio mchezaji wa kuchezea vitimu vidogo vidogo ambavyo vinajitafuta. Timu iko nafasi ya 270 kwenye renki ya CAF. Unaenda kufanya nini huko?
270.
Yeye kaa hapa nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika. Sasa wewe kazi yako Ngoma ni kututoa nafasi ya 7 kutupeleka nafasi ya 3 barani Afrika. Akasema kazi ndogo hiyo.
Imeisha.
Imeisha hiyo.
Huenda wanasimba wakawa wanatamani kufahamu usajili wa Fabrice ulikuwaje? Alikuwa Al Hilal, moja wa timu kubwa Afrika. Simba imeteseka kiasi gani sokoni kumpata, na je, kwenye usajili wake mmemnunua ama mkataba wake ulikuwa mazingira gani mpaka kutua kwa mnyama?
Muhimu ni kwamba tumemng'oa kutoka Al Hilal ya Sudan kwa namna yoyote ile, lakini haikuwa rahisi.
Kwa namna yoyote.
Unajua ligi ya Sudan imesimama kwa sababu ya machafuko ya kisiasa, lakini tajiri wa Al Hilal amechukua timu yake ameipeleka Misri. Vijana wanakula na kuishi vizuri pale Misri, wakijiandaa, wakisubiri ligi ikiresume waendelee na mashindano. Simba Sports Club kwa ushawishi na nguvu ya kifedha, lakini usisahau tuna ukaribu wa karibu zaidi na Al Hilal ya Sudan. Kwa hiyo tukagonga hodi pale kwa tajiri wa Al Hilal, tukazungumza naye, akasema kuna shida 1 2 3, timizeni. Tukatimiza, tukamchukua kijana anakuja kula maisha Simba Sports Club.
Vipi kuhusu kujiunga na kambi kwa Fabrice Ngoma kule Uturuki?
Kuna kundi la mafundi litaondoka tarehe 17. Kundi la mafundi. Mafundi wengine wametangulia Wako Uturuki wanakula maisha na wameshaanza kujifunza Kituruki na kujua Kituruki. Sasa kundi la pili la mafundi wengine linaondoka tarehe 17 kuelekea Uturuki. Kundi hilo linaongozwa na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, yuko pale Shemalon Fondo anakwenda na yeye. Liko kundi hilo na mtu anaitwa Jean Baleke anakwenda huko. Kundi hilo lina mtu anaitwa Onana tarehe 17, alafu kundi hilo lina mtu anaitwa Fabrice Luamba Ngoma. Hebu jaribu kuvuta picha, najua huwezi kuipata lakini vuta picha.
Itapatikana.
Katikati ya dimba kuna Muzamiru Yasin, kuna Fabrice Luamba Ngoma, alafu kuna Sadio Kanouté baba harusi.
Baba harusi.
Ligi yanze hata kesho, haki ya Mungu. Sababu Fabrice Luamba Ngoma ni mwamba, mtu fulani mrefu, alafu una Sadio Kanouté, alafu kuna Muzamiru Yasin. Yaani hiyo ni zaidi ya Guantanamo.
Sawa. Wana
Ulinzi huo, unaifahamu Guantanamo?
obey.
Guantanamo ndio gereza lenye ulinzi madhubuti duniani. Sasa ukuta wetu huu sisi wa hapa kwenye viungo, Sadio, Ngoma pamoja na Muzamiri, hii ni Guantanamo. Sasa ukiweza kuvuka Guantanamo, huku unakutana na ukuta wa Yeriko. Alhamdulillah, hiyo ndo Simba Sports Club ya Super League. Yep.
Sawa. Yapo maneno kutoka kwa watani kwamba hawakumuhitaji Fabrice, na kama wangemuhitaji kwao asingekuja airport na kuja kwenu, angetua na tayari angekuwa ameshasaini kandarasi moja kwa moja angeenda kwao.
Kama kuna vitu vya uongo wanasema ni hivyo. Walizungumza na Fabrice Ngoma, wakamtumia ofa, wakamtumia kaofa kao kaduchu, wakajibaraguza baraguza, njoo sisi tumecheza sijui nusu finali sijui ya CAF Champions League, CAF Confederation sijui nini nini, maneno mengi. Ngoma kasoma, asema sasa finali ya kucheza na Marumo sijui ndo finali ya kunitishia mimi. Mimi nimetoka Raja Casablanca, mimi nimecheza na AS Vita Club, mimi nimecheza na Al Hilal ya Sudan, ndo niende timu hii imecheza sijui na. Ngoma akaja Simba Sports Club. Itakuwa ni timu ya hovyo sana isimtake Fabrice Ngoma, sababu Fabrice Ngoma ni mchezaji ambaye vilabu vyote barani Afrika vipo kama 300 hivi vinatamani kuwa na Fabrice Ngoma, lakini uwezo wa kuwa naye ndo maana ukimwona Fabrice Ngoma anatoka AS Vita Club, timu kubwa, anatoka AS Vita Club anakwenda Raja Casablanca, timu kubwa, anatoka Raja Casablanca anakwenda Al Hilal ya Sudan, timu kubwa, anatoka Al Hilal ya Sudan anakuja Simba Sports Club, timu kubwa. Yani yule ni mchezaji wa timu, hawezi kuja nani katimu kachini, atakuwa huko ataenda akitaka kumalizia mpira kama alivyoenda Jonas Mkude
Kubwa. Unakula mafao.
kwenda NSSF. Lakini kwenye kipindi cha kucheza Fabrice Ngoma lazima acheze Simba Sports Club, ndio timu yenye hadhi yake.
Alivyoona ofa yenu hakushtuka.
Yani sisi yule hata tungemtaka bure angekuja, kwa sababu yes, kwa sababu ni timu yenye hadhi kubwa.
Bure.
Yani hakuna mtu ambaye hapendi kunasibishwa, yani kuhusishwa na Simba, hakuna mtu wa hivyo. Kila mtu Afrika hii angependa kuona anakuwa sehemu ya Simba Sports Club. Timu ya saba kwa ubora barani Afrika. Simba ndio timu pekee ambayo utacheza mechi Benjamin Mkapa, Patrice Motsepe atakuwa pale anatuangalia. Sijui umeelewa eh?
Nakuelewa.
Unakataaje Fabrice Ngoma?
Nakuelewa.
Yuko hapa.
Sawa. Ahmed, yapo mengi yanazungumzwa sana kuhusu taarifa hizi za usajili, lakini huenda pia ukatuweka sawa. Siku chache zilizopita nyuma tuliwahi kuzungumza, uliwahi kuzungumza pia kupitia Mpenja TV kwamba siku ya Simba Day ambayo bado tarehe rasmi haijatoka na kesho panapo majaliwa mnakwenda kutangaza tarehe hiyo, mtampa mwaliko aliyekuwa nyota wenu kwa muda wa miaka 13 Jonas Mkude kuja kumwaga kwenye kilele cha Simba Day.
Aliyekuwa nyota yetu ambaye, shika mic yako. Nimekukatisha kwa sababu swali lako lilikuwa refu.
Umenielewa lakini?
Aliyekuwa nyota wetu ambaye tumemwacha Jonas Mkude. Mipango yetu iko pale pale.
Kumwalika tuje tumwage. Sisi hatuna shida na Jonah, ni mtoto wetu, ni kipenzi chetu, na tutamwalika bana, njoo tukuage akitaka, kwa sababu ni masuala ya utashi. Akitaka sawa, mwajiri wake akileta ushamba kumkatazia pia vile vile sawa. We have nothing to lose, yani Simba hatupotezi kitu kwa kutomuaga Mkude na wala hatuingizi kitu kwa kumwaga Mkude, lakini tunafanya vile kwa sababu yule ni mtoto wetu, ni shujaa wetu, tunawajibika kufanya vitu muhimu kwa ajili yake, lakini maisha lazima yaendelee. Simba Sports Club hatuwezi kuendelea kumzungumzia mchezaji ambaye tumeshaagana naye, mwache afanye kazi yake huku alikwenda. Simba sasa tunaangalia yajayo, tunasonga yajayo, tuna Super League mwezi wa 10, tuna Champions League, tuna ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo tunaangalia yajayo, tuna Ngoma, tuna Muzamir, tuna Sadio Kanouté, ni ulinzi wa Guantanamo. Sasa tena uanze tushapita huko wenyewe. Sasa wamempata mchezaji wa ndoto yao, waendelee naye.
Alikuwa ndoto yao.
Brother, wameteseka mno wale mabwana, na mimi niwapongeze of course. Ni watu ambao wanajua yani wale watu ambao wanaishi wanajua kuishi ndoto zao. Wameanza kumfukuzia Mkude tangu bwana mdogo Jonas Mkude, wanamfukuzia Mkude kila akija na Mkude. Mtu mmoja anakwambia amekuja kwenye klabu ya ndoto yake. Unaona huyu mtu yuko sawa sawa kweli huyu, au jua limempiga amepungukiwa akili? Inawezekana vipi ile ikawa ni klabu ya ndoto yake? Inawezekanaje? Yani kwa sababu Simba tuliwahi kuwa na njaa sana kipindi hicho. Simba mambo magumu, Rais Aveva, hali yetu ni ngumu ya kweli kweli ya kiuchumi. Lakini Mkude hakuwahi kuthubutu kuondoka Simba. Sasa kama ingekuwa ni klabu hiyo ya ndoto yake, wale kule walikuwa na hela kipindi hicho, kwani asingeenda? Kwa sababu angefanya vitu viwili, angeenda kwenye ndoto yake, lakini vile vile angeenda kufuata, akabaki Simba Sports Club. Tunakula ugali kwa chumvi, sijui umeelewa eh? Kwa hiyo kijana yule amekwenda kutafuta riziki. Na sisi tunawapongeza, na hii lazima tuweke very clear. Simba tunawashukuru na kuwapongeza Yanga kwa kumsajili Mkude, kwa sababu Simba tulipenda kuona kijana wetu anaendelea kupata maisha mazuri kidogo. Yaani sisi tungeumia kuona Mkude anapata wakati mgumu. Furaha yetu Simba ni kuona Mkude anaendelea kula good time. Na Mkude ni mtu wa good time. Na tunaamini wale kule japo uwezo wao ndo huo huo mpaka wauze jezi ndo walipane lipane, lakini walau kidogo ana uwezo, wana uwezo wa kumlipa na maisha yake yakabaki kwenye standard.
Tumalize kwa hili Ahmed, hali ilivyo Uturuki, unawasiliana nao huko vipi? Umefika na siku moja tayari mazoezi yameshakwisha kufanyika, kuna utulivu namna gani?
Uturuki nikwambie tu maisha ni bam bam. Watu wanakuwa tu. Umeiona hoteli yetu?
Nimeiona iko picha ya juu hivi.
Pale wanakaaga maraisi kwenye ile hoteli. Yes, kwa sababu kwanza ina security. Unaelewa eh? Afu kuna utulivu.
Nafikiri kila hoteli ina security.
Wewe bana, wewe bana, wewe. Pale sio kawaida kaka. Wanalala maraisi. Yaani marais wakienda Ankara ndo marais wa dunia. Yani marais wa dunia, sio rais sio wa Buguruni, rais wa dunia wanalala pale. Ni hoteli yenye hadhi kubwa, yenye utulivu wa hali ya juu. Ile hoteli ina bwawa ndani kwa ndani la maji moto.
Bwawa.
Yes. Yani ukiingia pale unapata ile sauna. Ni hatari kaka. Simba mnyama yuko pale. Tumewasili, tumeshafanya mazoezi kwa mara ya kwanza na leo program inaendelea. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda vizuri kweli kweli. Tunaamini wiki tatu za pale zitakuwa na mafanikio makubwa sana kwa Simba Sports Club. Tukirudi huku tunagonga pira Ertugrul, yani mapanga mengi na nini na magoli, yani itakuwa ni hatari sana.
Ahmed, mimi kushukuru sana.
Ottoman Bay inaenda kuchezwa huko.
Ngoma imetua, tusubiri ichezwe sasa.
Yani mambo ni mazuri, ngoma imetua.
Tusubiri ichezwe.
Baba yule ngoma ni hatari. Kwanza ni mrefu hivi. A very gentleman.
Alafu na virasta fulani kama hivi.
Ana virasa fulani hivi.
Sasa tuna viungo aina tatu. Yule nani ana vinywele vimeenda pembeni hivi, Ngoma. Alafu Kanuti ana duku kiduku kimoja kimenyoka hivi. Alafu Muzamil ana upala. Wewe ni hatari tupu kaka. Ni hatari tupu kaka.
Asante sana.
Hiyo ni Guantanamo Bay. Wanaume watatu wametulia pale. Ukifanikiwa kwa bahati mbaya unakutana na ukuta wa Jericho.
Hiyo Tanga sasa ngao ya hisani.
Hapo kuna Shemalon Fondo, hapa kuna Inonga Baka. Mbavu Shomari, Mbavu Shabalala. Wewe. Mungu atujalie tufike salama siku hiyo.
Ahmed, asante sana.
Kwa hiyo wamewaambia wanamtaka Chama.
Taarifa zinaenea.
Wanamtaka. Wako serious. Wako serious, wanamtaka Chama.
Taarifa zinaenea kwamba tayari.
Wako serious. Iko hivi, kama wanamtaka Chama, hatuna shida Simba Sports. Sisi ni professional club ambayo kumwachia mchezaji kwetu is not a big deal kama mahitaji thamani ya Chama. Kama wanamhitaji watupe hati ya jengo lao la pale Jangwani.
Hati ya jengo.
Yes, yani watukabidhi jengo. Watupe ule uwanja wa Kaunda. Watupe kiwanja walichopewa bure Kigamboni. Hapo watakuwa wamefikia robo ya thamani ya Chama. Alafu ya mwisho kabisa wauze jezi zao zote msimu huu, isibaki hata moja dukani. Fedha watakaoipata wailete Simba Sports Club, tutawaachia Chama na tutabaki tunawadai deni ambalo watalipa kwa miaka 10. Wasichezechezee wachezaji wa watu, nawaambia.
Kuelewa. Wana Simba waelewe hilo.
Hawa sio kama wake, yani sisi acha tuniwache.
Wewe waeleze. Kuwa huru waeleze.
Hawawezi. Nimeeleza jengo lao la Jangwani watupe hati.
Kaunda hiyo.
Kaunda unajaa maji lakini watupe. Pamoja na kiwanja cha bure cha Kigamboni watupe.
Gamboni. Na mauzo ya jezi.
Tutawapa Chama na deni itabaki 10 miaka.
Sawa. Chama tutaendelea kumuona Simba kwa muda gani?
Chama ana mkataba na Simba kwa muda wa mwaka mmoja, yani mkataba wake unamalizika Juni 30 mwaka 2024. Na mikataba ya Simba sio ya kuchezechezea kwamba kuna mtu atakuja tu na milioni 100 yake aje ategemea atavunja mkataba wa Simba Sports Club. Tunawaambia tu wasithubutu, watafilisika vibaya.
Kuhusu kumuongeza
Yani kama wameshindwa kumbakisha Feisal, wameshindwa kumbakisha Mayele, wasithubutu hata kuota kwa Chama.
Mayele kaondoka Ahmed.
Taarifa una? Taarifa una?
Umejuaje wewe sio kule?
Nafuatilia mambo, nafuatilia mambo Na Mayele ndo mchezaji pekee ambaye kapiga picha na jezi mpya alafu hatozivaa. Muone yule Mkongomani? Amewanyosha. Kapiga picha na jezi mpya lakini hatovaa. Wangetulia wakahangaika na vitu vyao. Wenyewe wasubiri wachezaji hao waliopewa thank you wachukue. Hawezi kuvunja mkataba. Wachukue wao, sio wakina nani sijui wakina hao wakina Gigi.
Gift Fred,
Wao wachukue.
Maxi.
Sasa Maxi tutakutana kwenye ligi. Tumalize.
Kuna ngao kwanza hapa karibu.
Shachukua hiyo.
Yaani umechukua. Inaanzia nusu lakini.
Tumalize mahojiano. Tumalize mahojiano kaka, tunaonana.
Inaanzia nusu ngao.
Tuna Kramo, tuna Chama, alafu kuna mashine moja inakuja hiyo.
Hiyo ya wapi hiyo?
Yapo.
Wapi? Hapo wapi sasa usemi? Ah, okay. Uarabuni.
Ametoka klabu kubwa Afrika.
Klabu kubwa Afrika. Tuzitaje hapa.
Taja.
Ahli, Zamalek, Wydad, Sundowns, kati ya hizo zipo au haipo?
Moja wapo hapo.
Moja wapo kubwa kuliko zote.
Wewe shikilia hapo kwenye kubwa.
Nimekuelewa. Ahmed, Jumaa njema.
Asante sana.
Sawa. Huyo ni Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa Simba. Tumezungumza mengi sana kuhusu usajili wa Fabrice Ngoma ambaye rasmi sasa ni nyota wa Simba.
kwa kandarasi ya miaka miwili, pasina vile vingi ambavyo umevisikia kuhusu Jonas Mkude, Clatous Chama kuendelea kusalia Simba Sports Club na vingi ambavyo umesikia tangu tumeanza mpaka kufika ukomo. Sina la ziada, nikushukuru sana wewe ambaye umenifuatilia tangu nimeanza mpaka nimemaliza. Wakati mwingine tena, kwa heri. Usisahau tunapewa nguvu kubwa sana na UBA, Ujiji Broadcasting Academy, chuo cha uandishi wa habari kinachopatikana Kigoma mjini. Fika pale chuoni, jengo la shirika la nyumba la taifa, kwa ajili ya kupata fomu ya kujiunga na chuo cha uandishi wa habari. Naitwa Diego, picha na kupa Albert Mringo. Kwa heri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.